Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ni walau nitie neno kidogo katika jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakushukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Usingenipa hii nafasi maanake ningekuwa sina utetezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ya tatu sijawasiliana na wake zangu na watoto zangu kwa kusoma hii taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeshindwa kujitetea mimi Mheshimiwa Mwenyekiti kama usingenipa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa nini nilishindwa kuwasiliana nao? Nilikuwa nasoma hii taarifa ya CAG. Nasoma nafika katikati, nasoma nafika karibia mwisho, nasoma nafikia robo. Kila nikisoma naona ni wizi mtupu. Nikisoma ni wizi mtupu. Nikajiuliza, hii taarifa ni taarifa ya CAG ya ukaguzi ama ni taarifa ya wizi? Hapa ndo nilishindwa kujua. Lakini kwa kweli mimi binafsi nasema hii ni taarifa ya wizi mtupu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema hivyo? Mimi nimesoma kidogo tu. Mimi si mjumbe wa PIC, si mjumbe wa PAC, si mjumbe wa LAC. Lakini naunga mkono maazimio yote yaliyoletwa na kamati hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la kusikitisha sana kwa watendaji wetu wa serikali. Huu wizi unaofanyika ni wizi ambao unafanyika kule chini ambako huduma hizi za halmashauri ndio zinatakiwa ziwafikie wananchi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hawa watu tulioamini katika hii layer ya chini kabisa ya uongozi ndio wanatuibia, inakuwaje leo sasa tutaendeshaje hii serikali? Maana serikali hii ni ndefu. Kuna eneo la rais, kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais, kuna waziri, kuna mpaka unafikia hao wakurugenzi, umefika mbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hali haiwezi kuvumilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeangalia sehemu ndogo tu mimi kwa upande wa halmashauri bilioni 1.68 hizi fedha zimetumika katika matumizi ambayo sio sawa. Maanake ni nini? Watu wamejipongeza, wamefanya kipaimara, wamefanya sherehe zao binafsi. Maana hayo matumizi hayajulikani, hayatambuliki. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tutaliachia hivi hivi kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niguse hapa kwenye mfumo wa POS. Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 11.07 zimesoma kwenye mifumo kwamba hizi fedha tayari zimefika. Lakini kwa la kusikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi fedha hazikupelekwa benki. Kwa nini? Ziko wapi? Au ndio ziko kuna self pale halmashauri ambazo zinakaa hata mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo halivumiliki. Zile mamlaka za kuchukua hatua tunaziomba sisi kama bunge zichukue hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fedha hapa za manunuzi ambazo bila kutumia mifumo bilioni 183. Sasa hii ni serikali, ni kikundi? Maana serikali ina mfumo wake, na mimi naiamini serikali yangu ina mifumo mizuri, imepanga utaratibu nzuri, ina sheria nzuri. Mimi nashangaa vitu kama hivi vinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli bunge lichukue maazimio na maazimio haya kwa kweli yaje na utekelezaji. Na kabla ya utekelezaji wa maazimio haya tupate hasa live maazimio yale ambayo tuliyachukua kipindi kile yamefanyiwa kazi vipi na yamefikia wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa sisi tunacheza drama tu humu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaonekana kama sisi tunakuja kuchukua posho na mishahara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wanaosema tunachukua posho na mishahara, kazi tunazozifanya ni kubwa, ndio kama hizi, hatulali. Tunaishia mahospitali tu. Na leo tunakuta hawa watu tunakagua wizi tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo halikubaliki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niguse hapa, halmashauri inaiba basi hata hizi fedha ambazo tumewatengea watu wa hawa vijana, wanawake na wale wenye mahitaji maalum. Basi hizi ukimwona hapo njiani unampa sadaka. Leo tunawatengea fedha, Mheshimiwa Rais amekubali, pia wanaziiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, jamani, mmezidi. Hili jambo halikubaliki. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kwetu Pemba tuna msemo unasema ngoja ngoja huumiza matumbo.
Maanake ni nini? Ukisubiri sana utalala na njaa. Watatuweka na njaa hawa watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuchukue hatua. Hatua hizi mimi nashauri, waheshimiwa wabunge wenzangu wameshauri kunyongwa. Swala hili la kunyongwa, sheria hii ipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nazungumzia swala la adhabu. Hii adhabu ya kunyongwa ipo, waheshimiwa wabunge, lakini wapo watu ambao wamehukumiwa kunyongwa mpaka sasa hivi wako magerezani, wengine wanakufa huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu kwa hawa wezi wote, iletwe sheria hapa, mwizi akiiba akatwe mkono, akishakatwa mkono asifukuzwe kazi. Kuwe na utaratibu wa kurudisha zile fedha, lakini wenzake wakimwona na mkono kipande pale, naamini hawataendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni adhabu ambayo inafaa kabisa na itakuwa wataonyeshana mfano. Mheshimiwa Mwenyekiti, iletwe sheria hapa ya kukata mkono. Wataonyeshana hawa, lakini mwisho wa siku watashindwa kuwahudumia hata watoto wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ni ushauri wangu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jana mbunge wa Sumve hapa, Mheshimiwa Kasalali, mimi ni mjumbe wa kamati ya elimu, michezo, utamaduni, sanaa na michezo. Lile jambo lilinigusa sana alipozungumzia Sports Center. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimefuatilia na jambo hili likiharibika litakuja kwenye kamati yetu. Hatupendi tuwe tunakaa kwenye vikao vya kujadili upotevu wa fedha ama uharibifu wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefuatilia sana hili swala. Mpaka sasa hivi kweli kulikuwa na taarifa hizi za kubadilisha hii center kuipeleka kule Ilemela, kuitoa Malya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama bunge limeshapitisha mpaka fedha, kila kitu kimeshafanyika. Leo tunakwenda kubadilisha bila kamati kujua, bila bunge kujua, fedha zimeshatoka. Hili swala sio zuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzuia hili, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, ile malengo na tuliojiwekea ujengwe pale Sports Center pale Malya bila kuharibu utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili naliomba sana, na Mheshimiwa Waziri, wewe ni mpya kwenye wizara hii pamoja na naibu wako, na kuomba sana ili swala mlisimamie lisije likaharibika. Hawa waliotaka kuharibika, Mheshimiwa Rais ameshachukua hatua. Kwa hiyo na nyie msije mkachukuliwa hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, niguse kidogo kwenye Kadiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili la Kadiko linakuja mara kwa mara. Tunajua profesa hapa anafanya kazi nzuri, wala hatuwezi kusema anahusika na lolote, lakini anaitetea sana. Na sisi wabunge humu sote tunasema kwa nini siende TAA? Kwa nini siende huku? Kwa nini nabakia huku? Na hii kwa nini mara hii akija aje atupe mfano. Hii una ubora gani zaidi ibakie kuwa yenyewe kuliko viwanja vingine vyote viko kwenye mamlaka? Hii tu ndio ibakie. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara hii imetumia fedha bilioni 2.36 pesa ya shilingi, lakini pia dola milioni 7 ambayo ni sawa sawa na bilioni 16.8. CAG alipouliza wanasema wameruhusiwa kutumia bila utaratibu. Sasa hii ndio vipi haya? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yangu Profesa Mbarawa, naomba hili jambo lisije likaripuka kwa jambo haraka sana lipeleke huku waheshimiwa wabunge wanakoshauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili mimi ndio ushauri wangu.
Taarifa.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilindie muda wangu manake na mambo mengi hapa.
Taarifa, mwenyekiti.
Mheshimiwa Mohamed, taarifa kutoka Mheshimiwa Anatropia.
Nataka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba mara ya kwanza afisa masuuli alivyokuja kwenye kamati tukamuuliza kwa nini Kadiko haikabidhiwi kwa TAA, alisema wana makubaliano ya kiutendaji, concession agreement. Alivyorudi juzi, mkataba umeshaisha, lakini bado anaendelea kufanya kazi tena bila mkataba. Kwa hiyo hilo swala ni jipu na ni jipu, na tunataka tujue wanalindwa kwa nini.
Mheshimiwa Mohamed Issa, taarifa unaipokea?
Anaipokea kwa sababu tunaleta msisitizo ili iondoke Kadiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, niguse kidogo swala la TRA. TRA wameguswa hapa na CAG, magari 676 kutoka nje. Haya yamekwisha muda wake ambao wameuruhusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Hawa TRA sijui tuwahesabu kwenye kundi gani, kwa sababu sisi Wazanzibari tumeomba ruhusa kama hii. Hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kuingiza gari hapa kwa ruhusa kama hii. Inaonekana hii kuna mfumo fulani wanajitengenezea wizi, au tuseme sisi Wazanzibari wanatuonea hawa. Kwa nini haturuhusiwi kuleta gari kwa muda mfupi? Watu ambao wanaruhusiwa aidha awe tajiri tena aweke dhamana. Lakini mwisho hilo nataka wasituonee TRA. Pointi moja naomba Mheshimiwa Mwenyekiti.
Malizia, malizia mheshimiwa, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nagusa kwenye Tan Oil. Tan Oil hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya madini na nishati. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii Tan Oil imeguswa tu kama taasisi, lakini hii wizara nzima ya nishati ilikuwa imeoza. Imeoza kabisa. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuifumua pale juu. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri. Na mkitaka kujua hii ilikuwa imeoza, wenzangu wamesema hapa. Bilioni 120 walipewa mtaji. Mpaka sasa hivi kuna mtaji wa bilioni 20. Mwaka jana wameiba bilioni 7 point something. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kufumuliwa hii wizara tulitaka kupata mgao wa umeme. Uko wapi sasa hivi? Haupo. Mafuta yalitaka kupotea, yamepotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna madudu kule yalifanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ichukuliwe hatua hii wizara.
Asante mheshimiwa. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.